Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion baada ya tetesi za Harmonize kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano mengine mapya kabisa, na baadhi ya wadau wakadai ya kwamba aliyeingia naye kwenye ulimwengu wa mahusiano ni X, namzungumzia Dear X Kajala. Leo itoshe kusema ya kwamba hakuna mahusiano kati ya Harmonize na Kajala kama baadhi ya watu ambavyo wanadai. Baada ya Harmonize kuweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram, yani Insta story, akieleza kwamba ameingia kwenye ulimwengu wa mahusiano mengine mapya kabisa na aliyeingia naye hapendi kupata stress za mitandaoni. Watu wakahisi ya kwamba sasa hivi Kajala amejitambua na hapendi kupata stress za mitandaoni. Sasa mimi nikwambie tu ya kwamba hakuna mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Kajala, na of course ukiachilia mbali story ambayo naileta kwa ajili yako, nikwambie pia kwenye mitandao ya kijamii kuna baadhi ya posti ambazo zinathibitisha kwamba hakuna mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Kajala alisha move on, ni mwanamke ambaye tayari yuko kwenye ulimwengu wa mahusiano mengine mapya kabisa na hataki hata kusikia neno Konde ama Harmonize likiwa linatajwa. Inawezekana ikawa ni ngeni sana kwa upande wako, lakini kuambie tu baadhi ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba kuna mahusiano ambayo yanaendelea kati ya Harmonize na Kajala ni hata hii posti ambayo Stan Bakora ameweza kuiandika. Then Kajala pia kaja akamfumua baada ya masaa 12 kupita. Iko hivi, Stan Bakora alikuja akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: mkiambiwa vitu muwe mnaelewa. Kiukweli mimi binafsi nakupenda sana Kajala, my love. Mwaka huu ningetamani usiishe, tufanye kama tulivyoongea. Achana na maneno ya mbwa, achana na maneno ya watu wengine ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, wanaotamani sana kuona ukipoteza penzi na furaha yako wewe na Harmonize ama Konde Boy. Akamtagi Konde akasema, najua tulishaongea mengi sana, ila ningetamani Kajala utambue kwamba this is your lover. Baada ya kuweza kuandika hivyo, Kajala aliweza kuja baada ya masaa mengi kidogo kupita. Posti hii ina masaa 17, halafu Kajala alikuja kujibu masaa 4 tu yaliyopita. So kuna zaidi ya masaa 12 ambayo yamepita, Kajala alikuwa hajakutana na hii. Baada ya kukutana nayo ikabidi aweze kuja kumjibu Stan Bakora, lakini ametukana kidogo. Kwa hiyo nitajaribu kusoma kwa kuzunguka ili niweze kuleta maana halisi ya kile ambacho alikuwa amekimaanisha Kajala. Kajala amemjibu Stan Bakora baada ya Stan Bakora kuweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama: mkiambiwa vitu muwe mnaelewa na kupenda sana Kajala. Mwaka huu ningetamani usiishe kama tulivyoongea. Achana na maneno ya mbwa wanaotaka kupoteza furaha yako. Konde, yani Harmonize. Najua tulishaliongea hilo ndugu yangu Kajala. Kajala akamwambia Stan Bakora, ujue ninakuheshimu sana, lakini akamchapa tusi akasema sitaki tubaki. Nakuheshimu sana, nakuheshimu sana, na unajua hilo, natamani tubaki tunaheshimiana, lakini mengineyo natamani utambue sitaki tusi. Akamwambia tunaheshimiana, tusiharibu nje ya hapo. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Kajala anaonesha kwamba hayupo kabisa kwenye ulimwengu wa kuyahitaji mapenzi tena na Harmonize ama Konde Boy kama baadhi ya watu ambavyo wanaweza kawa wanadhani. Hivyo ndivyo ambavyo hali inaendelea. Mimi kazi yangu ni kuwa nahakikisha kwamba nakuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea. Baada ya kuweza kuipokea hii, nimelazimika pia kuweza kuisogeza pamoja na wewe. Vipi mwana has_billion, bado unatamani penzi hili lizidi kuwa pamoja licha hiki ambacho umekiona? Niambie kwa njia ya comment. Lakini ni kapo gani ambayo Harmonize aliwahi kuwa nayo ambayo mpaka leo hii wewe unatamani kuona kapo hiyo ikiwa inaendelea, ama unatamani kuona wakirudiana? Ni mwanamke gani ambaye Harmonize aliwahi kuwa naye ambaye kwa upande wako wewe unatamani kuona hata wakirudiana leo? Niambie kwa njia ya comment.
So right now nikisema one, you say Jose. One, two,
Outside, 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 bitch, I'm outside.
So right now nikisema one, you say Jose. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Big boy, what you trying to do, nigga? Nigga, what you call it? Okay. We outside. Yeah. I'm no place for the middle. Bitch, I never speak it.
So right now nikisema one, you say Jose. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.